Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Naam, waligani popote ulipo, nipo na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Simiyu. Nimekutana naye na moja kwa moja atajitambulisha majina yake, lakini pia tutazungumza kindakindaki kuhusu swala zima la ugawaji wa fomu. Kama chama wamejipanga vipi, lakini pia kama chama wamejipanga vipi siku ya kuweza kumteua yule ambaye anakwenda kuiwakilisha mkoa huu wa Simiyu. Na nguvu kazi ya vijana nizungumziaje mpaka sasa? Vijana takriban zaidi ya 25 wameweza kuchukua fomu. Kwa majina wanajitambulisha na wazungumzaji ya masuala.
Ndugu yangu, kwanza niwashukuru sana kwa kufika kwenye mkoa wetu wa Simiyu. Mimi kwa majina naitwa Mayunga George, katibu wa siasa na uenezi wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu. Labda ndugu mwandishi, kama ulivyouliza, sisi mkoa tumejipangaje kuhusu zoezi la kuchukua fomu. Naomba nitumie nafasi hii kuambia wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanahisi wana sifa za kuteuliwa na chama chetu kugombea nafasi mbalimbali kwa maana ya udiwani na ubunge, fomu zipo za kutosha. Sisi chama tumejipanga, kwa hiyo wao waje wachukue fomu kwa ajili ya kuteuliwa na chama chetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakina mama katika mkoa wetu. Kwa kweli mpaka leo nimeambiwa wamejitokeza kwa wingi na vijana wanazidi kumiminika kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba kuteuliwa. Lakini labda ndugu mwandishi, niseme kitu kimoja. Unapoona wingi wa vijana huu hawa na wakina mama na watu wengine wanakuja kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kwenye chama chetu, ni kwa sababu ya kazi nzuri zilizofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wetu na chama chetu kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaona vyama vingine kule vyote hakuna kitu ambacho wataenda kusema. Ndio maana naona wako kwa wingi. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba vijana ambao wako nyumbani, badala ya kulalamika kwenye mtandao, sijui habari ya gharama za fomu na nini, waje ofisini wachukue fomu ili mchakato uendelee. Lakini pia katika swala zima la mchakato wa kumpata mgombea, naomba nikuhakikishie chama chetu kinazo kanuni zake, zinazo taratibu zake. Kwa kitendo cha kuchukua fomu ni hatua moja, lakini hatua ya pili ni wanachama sasa kutagua mtu ambaye wanahisi atawavusha, wakimwangalia kwa kumtazama, si mtoa rushwa, maana yake atashughulika na shida zao kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akishughulika kila siku. Lakini na mimi naomba nikuhakikishie, sisi kama chama mkoa wa Simiyu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunapata wagombea makini na wazuri ambao wanakubalika na wanachama wote. Kwani waombe vijana wasiwe na uoga, lakini mwisho wa siku tutabaki na mgombea mmoja. Kwa hiyo kura za maoni ni hatua ya kwanza ambayo wanachama watatuonyesha nani anafaa, lakini zipo ngazi sasa za uteuzi zitakazopitia. Kwa hiyo vijana wasiwe na wasiwasi, sijui atakato jina atafanyaje, yeye ajipime kwa sifa zake, aje achukue fomu. Asanteni sana.
Asante sana bwana katibu mwenezi.
Asante sana.
Naam, huyo ndo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi cha CCM katika mkoa wa Simiyu. Moja kwa moja tutaendelea kuruka live Instagram ambao unatucheki muda huu. Shukrani sana, lakini pia ambaye unaendelea kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube pale, na usisahau pia kutembelea page yetu ya Live Africa Media pale Instagram. Tuko live moja kwa moja Instagram, tupo live YouTube. Mambo ni bulbul kutoka hapa Simiyu katika mji wa Bariadi. Hapa ni biliani, sambusa, kila kitu unakipata hapa. Ni mambo ya uchaguzi na shughuli zote zinaendelea. Tumezungumza na baadhi ya viongozi, lakini pia tutazungumza na viongozi wote wakubwa katika mkoa huu wa Simiyu kupitia tiketi au Chama cha Mapinduzi CCM. Tupo hapa, tutakujuza yote. Endelea kukaa nasi, kila kitu nilichokwambia, biriani, sambusa zinapatikana hapa. Karibu sana.